God is good and all the time. Andũ a nyũmba mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, Ngai nĩ mwega hingo ciothe, twĩ hamwe neguo. Asanteni sana, mimi pia ni mudhoniwa kama His Excellency. Asanteni sana. Bishop Wangari, nilikuwa nimeketi pale na umenifurahisha sana, nimereceive spiritual nourishment. Na amenikumbusha alipokuwa akiongea, kuna story katika Biblia in the book of 1 Kings 12 from verse 1 to 17. The Bible said that after the death of King Solomon and after King Solomon had lost favor, his son called Rehoboam took over from him and was installed as a king at a place called Shechem. Then Jeroboam heard of the installation of Rehoboam as a king. Jeroboam went into hiding from King Solomon in Egypt. He came back. Then, together with the elders, they went to King Rehoboam, told him, "King, we want you to lighten the burden on our shoulders. We want you kupunguza mzigo kwa wananchi wako ili tukupende zaidi." Then Rehoboam told them, "Go and come back after 3 days." Rehoboam went to the elders who were advising his father King Solomon. Asked them, "What do I tell my people? They want me to remove the yoke, the burden from them." Then the elders told him, "Please go and help your people. Tell them, do unto them what they want. Remove the yoke from their shoulders." Rehoboam ignored and went to his peers, his age mates, and told them the same thing. Then his age mates misadvised him, told him that go and tell the people that your little finger is bigger than your father's waist. That number two, if your father used to beat them with whips, you will unleash scorpion on them. Kama baba yako alikuwa akiwachapa na mjeledi, wewe utapeleka nge kwao, scorpions. And number three, if your father was taxing them, you will overtax them. Then Rehoboam went and told the people that. Then God's favor left Rehoboam as was prophesied by Ahijah the Shilonite. Therefore, the kingdom of Israel divided into two. The 12 tribes of Israel, 10 tribes, the northern kingdom took the Israel kingdom, which was headed by Jeroboam, the son of Nebat. Then the kingdom of Judah, the southern kingdom, was headed by Rehoboam. In other words, God's favor left Rehoboam. Na hapa nchi yetu tunaambia rais, before the God's favor imwache, kwa sababu tukiangalia kahawa ushuru, tukiangalia majani chai ushuru, tukiangalia maziwa ushuru, tukiangalia unga ushuru, kila kitu ushuru. Kwa hivyo hivi karibuni Rehoboam wa Kenya atakuwa replaced na Jeroboam. Bishop, umeombea His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, umempaka mafuta hapa.
Wale wengine wakikuja wapakwe mafuta, waambie mafuta imeisha, maji ndiyo iko. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi kwa Mheshimiwa Babu Owino. Unajua nilikuwa nimefikiria Babu Owino ameamua kuwa bishop na ameeleza vile ufalme wa Israel uligawanyika, si ndio? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule, MP wa Matungulu, Machakos County. Tulichaguliwa pamoja na Mheshimiwa Babu Owino 2013 na hatujatoka bunge. Na sisi ni wale vijana tunaangalia kule Kenya inaenda. Ukituona hapa na Babu Owino, we want to send a very clear message. Kenya is tired of taxation. Na miaka imebaki miwili. Na unajua kwa Biblia, Bishop, kulikuwa Zakayo mtoza ushuru. Na Zakayo mtoza ushuru alipopatikana na Yesu alipanda kwa mti na akakatalia hapo. Sasa hapa Kenya pia tuko na Zakayo. Anatoza ushuru ya maziwa, ushuru ya chai, ushuru ya mkate, na hivi karibuni asaanza kuitisha bishop wenu ushuru. Lakini maneno imeandikwa katika Biblia, mene mene tekele. Mene mene. Zakayo, nataka kukuambia, shuka juu ya mti, uache kutoza watu wetu ushuru. Na kama hutaki kushuka kwa mti, mambo ni matatu. Ya kwanza, utelemushe ushuru. Ya pili, ushuke kwa mti. Na ya tatu, 2027 ukikataa, tutakata hiyo mti ukuje chini. Na hakuna njia ingine. Ya pili, babu amesema fururi wa Kenya umeenda vibaya. Nani asikii vile mambo iko ngumu? Kimeumana. Lakini sisi wa Kenya si wajinga. Tutatulia, lakini 2027 it will be Kenyans against sending somebody home. Kwa sababu tuwezi ishi namna hii. Na Bishop, tafadhali tuombe si wote, makanisa yote yaombe. Unajua mimi kwa ile neno kidogo nafikiria na najua. Nafikiria Wakenya tulikuwa na madhambi kwa Mwenyezi Mungu, akakasirika na sisi. Na Bishop, unajua vizuri sana Mungu alipokasirika na watu wake aliwatumia viongozi wabaya. Hawa ni viongozi wabaya walitumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ni sisi to repent and we go for Dr. Stephen Kalonzo Musyoka 2027, aokoe Kenya mzima, aokoe Kiambu, aokoe mlima, aokoe kanisa, aokoe watoto wa Kenya kutoka ushuru wa Zakayo. Na kwa sababu niko na minority leader wa Senate, mi itakoma hapo, nimpatie kipasa sauti. Oh, niko na seneta wangu kutoka Machakos County. Nilikuwa nataka leader umwalike ili akualike ili ualike party leader. Kwa hivyo Senator, Mheshimiwa Apostle, Prophet Kavindu Muthama, asante sana. Mungu awabariki. Tutaendelea kutembea na tutatembea Kenya yote na Dr. Stephen Kalonzo. Nyinyi Bishop utabaki hapa na hawa mapasta muendelee kutuombea kwa ile njia tunaenda. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu Senator.
Asante Mheshimiwa Mule. Your Excellency Bishop Margaret Wangari, We respect and honor your anointing. I personally have interacted with you severally. Maybe you cannot really remember. I've even met you in Geneva, ministering, and I ministered together with you in Geneva. I preached so much with the evangelist Mama Mwai, International Association of Women Ministers. We've moved across the countries. I know how God has used you in this country. And I want to thank God for you because umesimamia ushuhuda wako, umesimama kabisa, haujayumbayumba. Naendelea kusimamia Yesu. Yesu tu ndio atazidi kukuinua. Na Yesu tu, as you have declared here that God has the remnant, it is true. God has the remnant in the church. God has the remnant even in political arena. God has the remnant everywhere. Na kwa hivyo Bwana akubariki sana. Tumepokea every prophecy ile umepatia party leader wetu hapa. Tumepokea, tumereceive, we'll sustain it with prayer until it is done in Jesus' name.